Kucha na kucha zinakatwa siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukate kucha siku ya Ijumaa na tunyoe nywele za TikTok na Instagram siku ya Ijumaa. Sinazijua nywele za TikTok, mmeshanielewa, tuhitaji kunini? Nywele za TikTok na Instagram au nywele za YouTube kule tunyoe, sawa? Tunyoe jamani, tuache kufuata usheitani. Hivi sasa katika maduka ya cosmetics hapa Dar es Salaam na maeneo mengine kuna lotion inaitwa wax. Ile lotion wanamume na wanawake wanapakaa sehemu kwenye nywele za Instagram, wanapakaa, inakuwa nywele za Instagram za hapa zinakuwa nyeupe. Sasa I don't know why mpaka zinakuwa nyeupe, unaenjoy nini? Hapo ndipo tulipofika. Ibilisi mwenyewe hajafanya, lakini sisi tunafanya hivi. Na kuna vidonge siku hizi watu wanameza akina mama ili wapate kuwa na mdomo uliojazia jazia kidogo, yaani awe na mdomo uliojaa jaa jaa. Wamekuwa akina mama wamegundua kwamba wanamume tunapenda midomo minene minene. Sasa hao sio wanamume hawa, hao ni wana, hao ni wana, wamegundua hilo. Na ndio maana utaona nywele za mkonge zimejaa hapa Kariakoo, nywele zinaning'inia mpaka huku chini. Unajua yule mwenye nywele zile akinyeshewa na mvua, kama mnakwenda Mbagala, gari imejaa, ile harufu kichwani hatari, labda uvae barakoa. Sasa yule bwana aliponiuliza ile swali nikajua kabisa kwamba huyu hajui, nikamuelekeza. Na kuna mtu mwingine kila nikikutana naye namuuliza umeswali? Sema ah, hicho kipengele hicho, kipengele hicho. Naambia kipengele gani? Si hicho cha kuswali. Kuja swali, sema ah, wallahi hata mke wangu ananisema sana. Naambia mke wangu anaswali, sema mke wangu anaswali. Mpaka siku moja amenifokea mimi. Alinifokea. Mimi ninaswali alafu uswali. Inakuwaje na janaume ambalo alisali? Nikamwambia sasa mpaka unasema na ujisikii vibaya. Sasa nikamwambia sikiliza, mimi nataka nikufanyie dua. Akasema shekhe, naomba dua yako. Gharama kama kuna vifaa vya kununua sema nitanunua. Eti nimfanyie dua ya kuswali. Nikamwambia sasa sikiliza, kanitafutie kuku mweupe, sababu ibada ni kitu cheupe. Nitafutie kuku mweupe mweupe, alafu awe na hii hapa nyekundu nyekundu. Pili, nitafutie na nazi na ndimu tatu, alafu uniletee na mkaa, niletee na mafuta robo. Shekhe, nimekubali. Shilingi ngapi hiyo? Nikamwambia mimi mwenyewe kama mimi, kwa sababu itanichukua masaa mawili kufanya hii dua, naomba 150,000. Akamwambia shekhe, hiyo natoa. Wallahi sema tu lini unataka. Nikamwambia oya mwanangu, unaliwa wewe, unapigwa. Eti kuna dua kumfanya mtu aswali, nazi, kuku, mafuta, mkaa. Sasa hivi vitu ina maana mtu akivipata mjini nyumbani pameliwa hapajaliwa? Pameliwa, na mjini anaishi, unamkuta anapiga mpunga, bonge la mpunga, lakini kumbe kuna bwege fulani katika Uislamu hajui. Na hivyo ndivyo mtakavyoliwa Uislamu. Na ukija ukiongeza kuna ubani fulani unapatikana hapa Kariakoo, ukiupiga kwenye moto tu ule ubani unasikia tata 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 tata, unasema ah, mambo mazuri hayo. Ambia kitu kimetiki hapo, kumbe ni ubani wenyewe asili yake. Ukiweka kwenye moto unachacharika namna hiyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui kwa nini mtume ametumwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayaquluna, wanadai makafiri, mata hadha alwa'du, ni lini itatokea hii ahadi tunayoambiwa kwamba kiyama ipo, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Mata wayaquluna, wanadai, wayaquluna, wanadai, mata hadha alwa'du, Ni lini itatokea hii ahadi ya Kiyama? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qul, waambie Muhammad, lakum mi'adun yaumin la tastaakhiruna anhu saa wa la tastaqdimun. Qul, waambie, lakum mi'adun yaumin, nyinyi mna siku maalum imewekwa, siku maalum imewekwa. La tastaakhiruna minhu saa, haitochelewa saa moja wala haitotangulia, ni saa ile ile, dakika zile zile, sekunde zile zile, wakati ule ule, pale pale pale, kiyama inatokea. Na kesho ni Alhamis, kiyama itatokea siku ya Ijumaa, na ndio siku ambayo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam, na ndio siku alimuingiza peponi, na ndio siku alimtoa peponi, na ndio siku alimleta duniani yeye na mama yetu Hawa, na ndiyo siku ambayo kiyama itasimama, na ndio siku ambayo Mtume Adam alifariki siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, na ndiyo siku ambayo ipo saatul ijaba. Kwa hiyo ndugu zangu, kiyama itatokea na ipo, kiyama itatokea na ipo. Kuna baadhi ya alama za kiyama tunaweza tukazisoma hapa moja moja tu, ambazo tayari zimetokea. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu ambaye nipo chini ya ufalme wake, la tafna hadhihi al-umma, umati wangu hautaondoka duniani, yani kiyama haitofika, hata yakuma rajulu ila almar'ati, mpaka atamfata mwanamume mwanamke, fayaftarishuha fi tariqi, atalala naye njiani, fayakunu khiyaruhum yawmaidhin, atakayeonekana mcha Mungu siku hizo, man yaqul, atakayemwambia yule mwanamume na mwanamke, law waraitaha, law waraitaha waraa hadha alhait, angalau mngejificha nyuma ya ukuta, huyo ndio mcha Mungu. Sio kuambia hiyo haramu haramu, jamani yeye, hapana, hebu ingieni hapo nyuma, mfanye vitu vyenu muondoke. Rawahu Abu Ya'la fi al-Musnad, qala al-Haythami rahimahullah, rijaluhu rijalu sahih. Hiyo ni moja katika alama za kiyama kwamba zinaa imekuwa kubwa sana sana sana. Ushindwe wewe tu, ushindwe wewe tu. Ukiwa na mapesa una madururu, kama wanavyosema ndugu zangu wa Kenya, una dururu, una mapeni, untukua tu wewe, untukua tu, sawa. Ndururu, ndururu ni senti, au sio? Na mapeni ni pesa. Mkenya akikwambia nipe mapeni, maanake nipe pesa. Akikwambia ndururu, senti. Tumeelewana vizuri? Katika moja alama za kiyama, ndugu zangu, hebu isikilizeni alama. Subhanallah. An Jabir radhiyallahu anhu, Jabir anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema inna akhwafa ma akhafu ala ummati, katika madhambi mazito nayoyahofia umati wangu watayafanya, amalu qaumi Lut, ni vitendo vya kishoga. Rawahu al-Hakim fil Mustadrak wa sahahahu. Vitendo vya kishoga Mtume alisema na vimeshatokea. Ni kweli si kweli? Na kuna taasisi za kimataifa zinatetea vitendo hivi, na kuna watu wanakula maisha mazuri, wanapata mahela kutoka kimataifa kwa sababu wenzao wanaliwa. Yaani mtu anakula hela mgongoni mwa papai. Sasa hizi ni katika alama za kiyama, tayari zipo, zipo. Dar es Salaam ndio hivyo tena. Dar es Salaam wamejaa mashosti wengi Dar es Salaam. Mtoto wa kiume anatembea utadhani kama dada yake. Tunakutana nao, unamwona kabisa kwamba huyu mtoto wa papai linaliwa hili. Na kuna watu wanatetea hii hali, kuna watu wanatetea hii hali. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, tusimame tuwe wakali kuliko moto na upanga. Ukileta ufedhuli huo tusiukubali. Watanzania, Watanzania tusikubali ufedhuli huu. Yoyote atakayetetea sheria hii ya kimataifa kwamba ni haki ya binadamu haikatazwi, tunamwambia kwanza wewe mwenyewe kwanza anza watu wa kulambe kwanza, usituletee ufedhuli.
Hatutaki ujinga, hatutaki ujinga. Hii sheria ikiwa Umoja wa Mataifa yuko wapi? Mwaka 1945 katika mji wa San Francisco inaanzishwa UN. Jiji la San Francisco lilikuwa ni jiji la mashoga na ndiko ilikoanzishwa UN. Unadhani watakataza ama watatetea? Jibu nalo mwenyewe. Lakini katika alama nyingine za kiyama, ndugu zangu, hii ya mwisho, zipo nyingi sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi anaisimulia Salama ibn al-Hurr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isikilize hii hadithi, kila mmoja atakaporudi majumbani kwetu tuangalie hali za misikiti yetu. Msikilize huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yati ala ummati zamanun, kitakuja kipindi katika umati wangu, yaqumuna sa'atan, watasimama msikitini kwa saa moja, la yajiduna imaman yusalli bihim, hawampati mtu wa kuwaswalisha. Watu wanasimama katika masala, Allahu akbar. Siku nyingine kabla ikama unamkuta mtu anageuka hivi anaangalia namna hii. Haya misikitini yapo hayapo? Yapo hayapo? Yapo. Kiyama hiyo. Na ndio maana utakuta misikiti mingine ina kofia kama tatu nne hivi za deiwaka. Kuna maimamu wanapiga ndondo madeiwaka. Misikiti mingine ina majoho. Yote tu akionekana ustazi ustazi, ingia hapo. Allahu akbar. Wakati nakaa Tandale pale Muhalitani 2007-8, nilikuwa pale nyumbani nilipokuwa naishi pameelekezana na msikiti. Sasa ule msikiti kila wakati unakuwa upo wazi, ile sehemu ya spika iko wazi, kwa sababu imam pale anakaa mbali. Ni imam wa Muhalitani Tandale, lakini anakaa mbali. Sasa kuna wale ambao wanauzauza vile vipodozi vya kina mama vile vya kusugua sugua kucha nini, wanatembea na vikapu vile. Sasa alipofika pale wakati wa asr, nadhani atakuwa ameshazoea pale. Mimi pamoja na kuwa ni shehe nipo pale, lakini mambo ya misikiti sijiingizi. Misikiti na wenyewe, ukiitwa nenda, hukuitwa swali, ondoka. Maduka ya watu tarogwa kwa mchezo. Unaweza kumsikia kuku anawika tu, kokoliko, umeataka mwenyewe. Msikiti. Tumuombe Mungu salama. Sasa yule bwana ameingia akaadhini, alibonyeza tu hapo pako wazi, akaadhini. Baada ya kuadhini, sio kama hapa Kiblateni, kuna wafanyakazi wanajua hapo utafanya hivi, unafanya hivi, wanasimamia, kuna maimamu nini. Ina maana pako wazi. Ameadhini, baada ya kuadhini sasa panakimiwa nani imamu, na pale palikuwa pana kofia tatu, nani imamu. Wakamtafuta kijana mmoja kama huyu bwana, kaonekana ustazi ustazi. Haya, pita ustazi, akapita, hana kofia. Sau Allahu akbar, akafunga swala. Sasa wakati anafunga swala, huyu bwana aliyekimu akamwona yule imamu hana kofia, akajua sasa anaswalisha bila kofia. Aka pale pale kwenye swala alipokuwa amesimama, Allahu akbar, pale pale baada ya kumwona imamu hana kofia akapiga takbir, takbir, Allahu akbar, akaenda akamvisha imamu. Hiyo ndani ya swala, sio comedy imetokea. Sasa hiyo ndani ya swala unacheka ucheke? Ha? Na hayo matatizo yote ni ya nini? Deiwaka. Sasa hizo ni alama za kiyama, alama za kiyama. Ndugu zangu katika imani, imamu anatakiwa akae karibu na msikiti. Imamu mmoja ama wawili wakae karibu na msikiti.